Wengi sana wanatamani sana kumpokea Roho Mtakatifu hata kiwango cha kunena kwa lugha, ila wanajiuliza tunakwamia wapi? Sikiliza, hizi ni kanuni mbili za msingi ambazo zitakusaidia. Kanuni ya kwanza, amini ya kwamba Mungu anataka akupe Roho Mtakatifu. Watu wengi sana bado hawajajenga imani ndani mwao ya kwamba Mungu anataka tena zaidi yao ili wao wapokee Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vilivyo vema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa ninyi Roho Mtakatifu wale wamwombao. Maana yake nini? Ukiomba Roho Mtakatifu Baba atakupa. Lakini namba mbili, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kaeni hapa mjini, msitoke hapa Yerusalemu hata muipokee ile ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Siri kubwa na nyepesi ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kukaa sehemu, wanasema kutawa, ni kukaa mahali pamoja huku ukimngoja Bwana, ukimsifu Mungu, ukimwimbia na ukifanya vitu vingine, kusoma neno. Nikwambie mwana wa Mungu, kama siku ambazo upo nyumbani kwako ukitenga siku hiyo, ukazima kila kitu, ukazima TV, ukazima redio yako, ukaweka simu yako airplane mode, ukatulia na Mungu, ukamsifu yeye, ukamwimbia yeye. Paulo anasema katika Efeso 5:19 ya kwamba kwa nyimbo, kwa zaburi na nyimbo za rohoni, ukaanza kumwimbia huku ukimshukuru. Nikwambie wazi, utajazwa na Roho Mtakatifu. Ni wengi walifanya hivyo na wakapokea Roho Mtakatifu.